Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba. Bana, of course El Bugatti pamoja na Zaylissa penzi lao linaendelea kunoga, penzi lao linazidi kuwa zuri, penzi lao linazidi kuwa na maua ndani yake, yaani upendo unazidi kila itwapo leo, na kila mmoja anamposti mwenzake na kumwandikia vitu vizuri sana. So zimepita siku chache toka Zaylissa avalishwe pete na El Bugatti. Kama tunakumbukumbu vizuri ilikuwa ni tarehe 18 pale The Superdome Masaki. So leo bwana, mapema sana kupitia peji yake ya Instagram ameona bwana atoe ukimya na kuposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na kipenzi chake, yanamaanisha Zaylissa pamoja na El Bugatti, kisha akaisindikiza na ujumbe wa maneno ambao una maneno matamu sana ndani yake. Naomba nikusomee hapa alafu baadaye utatoa komenti yako. Ameposti picha hiyo hapo kisha akamtagi pale Haji Sunday Manara. Naomba nikushukuru kwa kunichagua mimi na kuniheshimisha na kunipa furaha kadri uwezavyo. Kisha akaweka makopa makopa. Hayo ni makopa makopa ya kwanza. Kisha akaendelea, asante kwa kila kitu husband, naomba ujue tunakupenda sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndio upendo wangu unazidi kukua kwako. Hata sikuwahi kuwaza kama ingetokea siku nikakupenda kiasi hiki. Allah shahidi yangu, na si kiumbe kingine chochote, labda wewe mwenyewe, maana mapenzi huwa hayajifichi. Naomba nikuahidi kitu mume wangu, hata dunia nzima ikutenge, mimi nitasimama na wewe bega kwa bega. Kisha akaweka tena makopa makopa pale. Akaendelea, nakupenda na kuthamini na nina huruma na wewe, na kama unavyojua mapenzi yanaenda sambamba na huruma, sijui niongee nini Haji. Kisha akamtagi tena Haji Sunday Manara, ila nakupenda, namaanisha nakupenda. Akaweka makopa mekundu kama 20 hivi. Kisha akaendelea, ninachoweza kusema ni kwamba nakukabidhi kwa Mwenyezi Mungu kila hatua yetu, na inshallah atatusimamia. Kisha akaweka pale mkono wa kushukuru pamoja na ua jekundu. Kisha chini pale akaandika kwa lugha ya Kiarabu, sijui linasomeka vipi kwa ufasaha, lakini nalisoma kama ambavyo limeandikwa. Anasema hasbi ya Allah wa neema wakil. Kisha akaweka mikono pale ya kushukuru. Bana, hayo ndio maneno ambayo ameandika Zaylissa kuhusiana na penzi lao zito kwake yeye pamoja na El Bugatti. Lakini El Bugatti muda si mrefu naye akaja kuweka komenti yake hapo, anakuambia huruma na upendo ndio silaha ya kwanza katika mahusiano. Heshima na utu wako kwangu nitauhifadhi darling. Kisha Zaylissa naye akaja akareply pale, insha Allah heri mume wangu. E bwana, mambo ni moto, mambo ni oji. Hayo ndio mapenzi ya ukweli kati ya El Bugatti pamoja na Zaylissa, mapenzi mubashara. Unaambiwa mpenzi wako bwana, sio mnafichana fichana huko kama bangi, mambo hadharani na mambo yanaendelea kuwa mazuri. Lakini ukiachana na komenti hiyo hapo, kuna mtu anaitwa Only You anakuambia may Allah be with you and protect you guys. Hiyo ni dua kutoka kwa mwamba huyo hapo. Lakini kuna mwingine anaitwa Amol Adin anasema umeandika kwa hisia kali mno, mashaallah na inshallah ikawe kheri. Hizo ni baadhi ya comment kutoka kwa wadau wengine. Lakini pia wewe kama mdau ambao unafuatilia kupitia Manara TV, una comment gani juu ya ujumbe huo mrefu sana wa Zaylissa kwenda kwa El Bugatti Haji Sunday Manara? Hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba. See you until next time. Wrap.